Rafiki yako au mwanadamu mliyekwazana naye mkatupiana vijembe na kuandikiana mabango. Adui ni nani? Hakuna mwanadamu aliye adui kwa mwanadamu mwenzake. Kwa ukiona unapambana na rafiki yako, kama wewe uko kanisani na uko rohoni, hebu liangalie hilo vizuri, alafu angalia unapambana na nani.
Amen.
Maana kuna wakati utakuwa unapambana na mtu ambaye amekusudiwa tu kukuvusha mahala, lakini shetani ameamua kumtwist kidogo, wewe unapambana naye. Na ukianza kupambana naye baadaye, shetani akimwachia anabaki na ile grudge kwamba wewe ulinifanyia kitu fulani, kwa hiyo milango inazibika. Na ndio maana wakati nazungumza nikazungumzia habari ya tai kwamba huyo eagle anapokuwa akipambana na nyoka, yeye hapambanagi kwenye ardhi, maana anajua akipambana na nyoka kwenye ardhi nyoka atamshinda. Kwa anachokifanya, anamchukua nyoka anapanda naye hewani, na akishafika huko hewani nyoka anasurrender, maana huko tai anaweza kufanya chochote kile na nyoka hana pa kushika, maana hawezi kupaa. Kwa nyoka yuko tayari kumezwa au kuangushwa au kuuawa. Hapo amebaki tu ni neema ya tai nyoka kupona. Maana kuna sehemu inafika na nyoka naye anasema, tai nihurumie, kwa neema yako unaweza ukaniacha nikaishi nikawatesa wengine, au kwa ukatili wako unaweza ukaniangamiza tu. Kwa hiyo imebaki ni neema ya tai. Na ndivyo ilivyo kwa Mkristo na mtakatifu. Unapoona vita, usipambane katika mwili. Ukichukua ukaibadilisha katika ulimwengu wa roho, hapo imebaki adui anasema kwambia, mpendwa, imebaki neema yako tu, uniachie ni survive kwa muda kadhaa au niangamize kabisa. Maana hiyo bahari uliko, hiyo field uliyoingia mimi siwezi, na huko hata sikanyagagi, na nikiingia hicho ni kina kirefu cha maji, na sijawahi kuwa mwanafunzi wa kuogelea, na sijawahi kuogelea hiyo kwenye hiyo bahari. Labda ungeniweka kwenye bahari ya dunia ningeogelea, lakini hiyo uliopo unajuaga wewe na Mungu wako tu. Hapo ndipo Mungu anakuambia jitukuze mwanangu, maana nimekuvisha utisho usiokuwa wa kawaida.
Amen.
Kwa Mungu anapokutetea hauhitaji kumwona ameshuka amevaa kofia akasema nimeshuka kuja kukutetea. Yeye anakutetea kwa namna moja ya kipekee sana ya kubadilisha mfumo wa mapambano yako.
Amen.
Na unapohisi huwezi kwenda, anakuambia mwanangu, hapo utakwenda na utavuka. Kwa nini? Alipoona kwamba hatuwezi na kwamba kuna uzito, akarudi kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka ule 30. Ukisoma utaona anakuambia hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akaenda mbali akasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen.
Amen.
Una mzigo gani uliokukabili? Una shida gani inayokuelemea? Una changamoto gani inayokusumbua? Yesu anasema tujifunze kwake. Tujifunze kwake. Hata kama hiyo imekuelemea, yeye anakuambia tukienda kwake, ya kwetu ataibeba, sisi tutabeba ya kwake. Na tukiibeba ya kwake, hiyo kuna raha nafsi mwetu. Hakuna majuto, hakuna maumivu. Hakuna majuto, hakuna maumivu. Amen.
Amen.
Imekaa ngumu eh? Watu wengi tunajikatia tamaa njiani baada ya kuona tumekutana na vikwazo vidogo tena vilivyosababishwa na wanadamu waliotumiwa, na tukafika mahala tukaamua kukata maisha yetu wenyewe, manake tukapoteza thamani ambayo Mungu aliweka ndani yetu, na tukamwinua adui kuwa na thamani kuliko thamani tuliyonayo. Na uwe na hakika kwamba hata adui.
Anayekufuata haji peke yake, anakuwa na hakimu wako. Maana ukitumwa, kuna mtu amekutuma kwenda kuleta ushahidi. Na kazi ya pili ya hakimu inasema hivi, kuamua kama maelezo yaliyowasilishwa yanaunga mkono malipo au dai au mzozo wa pande hizo mbili. Hiyo ndo kazi ambayo Mungu anaifanya. Kwa tukipelekewa hoja na hatimiliki ya kuwa maskini, Mungu anauliza swali, niliwaandikia nini? Niliwaandikia kuwa maskini? Shetani anasema hapana, haukuandikia kuwa maskini, na nimeona tu wawe maskini. Sema hauwezi kuwa maskini kwa sababu mimi ndio hakimu na nimetoa hiyo decision. Wewe kama mteteaji sio decision maker, una tafsiri ulivyoelewa. Mimi na tathmini na kuamua, na nilivyomwona mwanangu anastahili kuwa kwenye nafasi, na nikisema anastahili kuwa kwenye hiyo nafasi, hakuna kumzuia. Na ndio maana hata kwenye mahakama za kidunia ukipeleka shtaka lako na ukashinda, ukisema ulipwe, hakimu akishaandika tu kwa peni akasema ulipwe, uwe na uhakika vyombo vya dola vitasimamia na utalipwa. Sasa unaweza ukajiuliza, kama vyombo vya dola vikasimama na unalipwa, inakuwaje vyombo vya mbingu vikianza kusimama kwa ajili yako?
Hallelujah.
Si kama unaelewa ninachokizungumza.
Amen.
Kama hakimu wa dunia akisema ulipwe, unalipwa, inakuwaje hakimu aliye juu ya mahakimu akisema ulipwe na ufanikiwe? Ni nani wa kuzuia hayo mafanikio yako? Ni nani wa kuzuia hayo malipo yako? Ni nani wa kuzuia hayo nafasi yako? Hata kama wamekwambia hautapanda cheo, kama hakimu wa mbingu akisema unapanda, uwe na uhakika hakuna basi wa kusimama.
Amen.
Akisimama akasema hautavuka, kama hakimu akisema unakwenda, uwe na uhakika hakuna wa kusimama. Maana yeye amesema lazima uende. Yeye anajua nafasi unayoelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sehemu nyingine nasema kazi yake ni kuandika maombi, maamuzi au maagizo kuhusu kesi, dai au mzozo. Kama Yesu amesoma jalada lako na akaandika nenda kafanikiwe, akaandika nenda kapokee, akaandika nenda kainuliwe, akaandika hiyo ni ya kwako, uwe na uhakika, uwe na uhakika. Hata kama wangejikusanya wachawi mabilioni, hata kama wangekuja maadui trilioni 18 110, wakasimama wakapanga ya kwao, uwe na uhakika kauli hiyo hakuna wa kuitengua. Hata kama watachimba mashimo makubwa zaidi, uwe na uhakika kauli ya Yesu ni daraja tosha, itakuvusha.
Amen.
Uwe na uhakika hata kama kuna bahari ya Shamu imewekwa mbele yako, Bwana akisimama anasema imani yako ikitamka, hiyo bahari itagawanyika na utakwenda.
Amen.
Na uwe na uhakika maadui hao hao watatumika kulijenga daraja ili wameze wao wauvuke.
Amen.
Maana Bwana akisema hakuna kuja kulipinga hilo. Simama kwa miguu yako. Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 nasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Unawaza nini juu ya Bwana? Umekuja nyumbani mwa Bwana, unawaza nini juu ya Bwana? Bwana ana nafasi gani juu ya maisha yako? Biblia inasema yeye atakomesha kabisa, mateso hayatakuja mara ya pili. Maana hata kama limekupata leo, uwe na hakika halitakupata tena kesho. Na ili lisikupate kesho, inategemea unawaza nini juu ya Bwana. Unawaza Bwana anatenda, unawaza Bwana hatendi. Kwa imani yako itaamua uelekeo wako. Jumapili nilikwambia imani ina uwezo wa kubomoa kuta bila kuangalia kiwango na wingi wa hizo kuta. Maana ukiweka imani hapa ninavuka, sio kazi yako kujua utavukaje, kazi yako ni kwenda, na anayejua unavukaje ni Yesu pekee. Na nikakupa mfano wa mtu mmoja maarufu anaitwa Petro. Nikwambia wakati amemwona Yesu akitembea juu ya maji, kazi ya kutembea juu ya maji kwa Petro haikuwa kazi ya Yesu. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza ya Petro. Na hatua ya kwanza ya Petro haikwenda tu kwa sababu ameweka matakwa ya kutembea.
Aliamini ninaweza kukanyaga. Kwa aliponyanyua mguu kuweka kwenye maji, hatua ya pili ya kuangalia depth ya maji na kaje haikuwa ya Petro, ilikuwa ni ya Yesu. Kwa ni sawasawa na wewe, unachokiwaza kwa Mungu hicho ndicho kinachokwenda kutembea. Ukisema ninakwenda na Bwana atanivusha, uwe na uhakika, ushikilie hiyo hiyo imani, wala usiachie, wala usisikie mtu akukatisha tamaa. Shikilia hiyo hiyo. Umesema Bwana atanivusha, wewe usisubiri, anza kutembea, nenda. Kama ulikuwa unatafuta kazi, wewe umeona kuna interview, usiseme nenda, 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 chukua hatua, nenda, Bwana atanivusha, Bwana atanitegemea. Ukifika uwe na uhakika kazi ya kujibu sio ya kwako, maana Biblia inasema mtakapopelekwa, nitumie lugha nyepesi kidogo, kwa hakimu au kwa liwali, msijiulize ulize nini cha kuzungumza, maana Roho atawapa saa hiyo hiyo
Amen.
nini cha kusema. Kwa sababu gani? Hata Mungu anajua swali nililonalo mimi wewe hulijui. Kwa kuna wakati ninabeba maswali ya kukudidimiza, alafu Mungu anajua majibu ya kukuinua. Kwa nikikuuliza swali la kukuangamiza, Bwana anakupa jibu la kunipa, alafu na knock out swali langu, ninakwambia umequalify kwenda, nenda katembee. Sio wewe ulio qualify au ulio jiqualify. Bwana amekuqualify kuwa hapo ulipo.
Amen.
Nataka nikuthibitishe, kuna watu leo wasingetaka wewe uishi. Hili liwe gumu na zito kwako na kukufanya kumtukuza Mungu. Maisha yako ya leo hayakutakiwa yawepo kabisa. Yaani huko kuna vikao vinakaliwa, wanasema leo labda fulani angeondoka, na inawauma sana kama wakikuona asubuhi imefika unanyanyuka na unalinga kumtaja huyo Yesu. Lakini ndio hivyo, hawana cha kufanya. Yesu ni hakimu wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Praise. Isaya sura ya 41 mstari wa 10 inasema hivi: basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Ninarudia huo mstari. Biblia inasema hivi: basi usiogope, hata kama una mateso kiasi gani, mimi nipo pamoja nawe. Kokote unakokwenda yeye yupo. Nitakuokoa, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia. Lakini ukisoma Zaburi sura ya 12, Zaburi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, msaada wangu u katika Bwana. Nenda kasome Biblia yako uone. Nenda kasome Biblia yako uone. Msaada wangu u katika Bwana. Lakini Mungu akaweka ahadi, kwa sababu yeye ni hakimu wa maisha, anajua kuna vitu vimenyang'anywa ndani yetu, akaweka ahadi. Kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: maana nitakurudishia afya nami nitakuponya majeraha yako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenyewe kutupwa, wakisema ni Sayuni, mji ambao hakuna mtu aukaaye. Bwana anasema atakurudishia afya, hata kama imechukuliwa atarudisha.
Amen. Amen.
Tamani tumwabudu Mungu, alafu tumuombe kwa dakika chache, maana siku ya leo tunataka ni siku ya maombi, na tumwambie Mungu mahitaji yako wewe unayajua, unajua mahitaji yako, na natamani ukamwambie Mungu peke yako shida zako, mweleze Mungu kwa dakika angalau 10, na tutakuwa tunamaliza.
Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa
Yesu tawala.
Yesu, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa
Atawale maisha yako,
Simba wa Yuda, Yesu tawala,
atawale kazi, atawale familia yako, atawale nyumba yako, atawale watoto wako.
tawala Baba,
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, tawala Baba, Yesu tawala, tawala Baba, Yesu tawala.
Yesu
Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, tawala ndoa zetu, Yesu tawala, tawala maisha yetu, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, tawala afya zetu, Yesu tawala, tawala Yesu, Yesu tawala.
Tunahitaji kuomba kwa ajili ya kanisa. Mwambie Mungu jambo kwa ajili ya kanisa. Angalau kwa dakika moja mwambie Mungu kitu kwa ajili ya kanisa. Tunajua Mungu ana kusudi na kanisa, na Mungu ana kusudi na kanisa hili na sehemu anataka kutupeleka. Lakini tumwambie Mungu atuvushe kwa mkono wake wa kuume na atufikishe tunakokwenda. Bwana Yesu, wewe ni Bwana, tunakuhitaji utawale, e Yesu, ukasimame juu ya kanisa lako, maana peke yako Mungu ndio umelitengeneza na ulisema unalijenga kanisa lako ambao malango ya kuzimu hayatalishinda, e Bwana. Nasi tunaweka ibada hii ya Kiswahili mikononi mwako, maana maono na kazi uliyokusudia kwa ajili yako, e Bwana, ukaitimilize kwa utukufu wako na ukaisimamie peke yako, e Bwana, maana hakuna mwingine awezaye kutenda zaidi yako. Tunaliweka mikononi mwako, e Bwana, Roho wako akahudumia chini ya uwezo wa kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Omba kwa ajili ya viongozi wa ibada hii. Yesu, tunaweka viongozi wote uliowaita kwa majina yao, ukawasimamishe e Bwana, ili wawe vinara na viongozi na waangalizi wa kanisa hili, e Bwana, walioshikilia maono na hatima. Mungu ukasimame pamoja nao. Ninajua shetani anajaribu kupambana nao, lakini kwa uwezo wako e Bwana unaosimamia wewe, uliye hakimu wa maisha yetu, ukawe hakimu wa kanisa e Bwana, ukawe hakimu wa kazi Jehova, ukaishike kwa mkono wako wa kiume na ukaifikishe chini yao. Wape macho ya rohoni e Bwana, wakaone ulikokusudia sawa na utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yes Lord. Wako wagonjwa mahospitalini, mwambie Mungu jambo kwa ajili ya wagonjwa. Inawezekana uko mahali hapa, lakini ndugu yako anaumwa, rafiki yako anaumwa, mwambie Bwana awakumbuke zaidi, tukiomba kwa ajili ya Chacha na Manga pia, maana Mungu akanyoshe mkono wao juu yao. Elishadai, wewe ni Mungu ishie nyakati na majira e Bwana, tunakuita uliye tabibu wa matabibu, uliye mganga wa waganga e Bwana, ukashuke Jehova, Roho yako akatuhudumie mfalme, wagonjwa walio vitandani na majumbani e mfalme, peke yako unaweza kuponya. Mkono wako sio mfupi, ukaunyoshe e Bwana, ukawaguse na ukawatakabali e mfalme. Atakapomponya hata mmoja Jehova, jamii itajua wewe ni Bwana uishie, Bwana utendaye, uliye hakimu wa maisha yao. Wewe ndio unajua hatima yao e Bwana.
Haijalishi walichoandikiwa, lakini nachojua hukumu ya kwako ni kweli, na Mungu itasimama na utatangaza uzima kwa ajili yao. Nasi tunaamuru e Bwana, uzima ukae juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, tunaomba kwa ajili ya Martha na Chacha, e Bwana, wakumbuke, kasimame kwa ajili ya maisha yao, watetee na wainue kwa uwezo wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Chukua angalau dakika moja, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya elimu yao, omba kwa ajili ya kazi yako, na Mungu akaingilia kati. Yesu mwana wa Mungu ishie, ninalia kwa ajili ya familia zetu e Bwana, kwa ajili ya watoto wetu e Mfalme, kazi Jehova, elimu Bwana uishie, ukasimame peke yako, ukatende, ukatunze kwa uwezo e Bwana, ukaimarishe sasa na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, hakuna namna shetani atasimama tena kubadilisha mipango uliyoikusudia, maana peke yako unasimama na unaandika maamuzi e Bwana, na unatoa decision iliyo ya kweli ya mafanikio juu ya watoto wako e Bwana. Kazi zao zikashamiri, zikainuliwe, ndoa zao zikainuliwe kwa utukufu wako e Bwana. Watoto wao wakanyanyuke tena kwa namna ya kipekee, mahitaji na vilio vyao ikajibiwe e Bwana. Iwe ni nyakati umekaa kwenye kiti chako cha hukumu kusikia maombi ya watoto wako e Bwana, ukajibu sawasawa na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ili yaliyoomba e Bwana yakatimilike kwa uwezo na nguvu za kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Una mahitaji yako binafsi, unaweza kusema na Mungu na Mungu akukumbuke, na Bwana akuponye na akutunze katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ni Mungu ishi. Ninaweka mkutano huu mikononi mwako, walinde na watunze na uwaponye, maombi yao ukayajibu, urejeshe afya na heshima juu yao, maana umeahidi kurejesha na kutuponya hivyo. Ukatende sasa kwa utukufu wako. Shetani huna mamlaka ya kucheza na maisha ya watu wa Mungu tangu sasa. Walichokiomba kikatimilike kwa uwezo wako, makazi yao yafunguke, vibali vikapatikane kwa ajili yao kwa namna ya kipekee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nikiomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amina.
Amen.
Mungu wa mbingu awabariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ujumbe wake, tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuhudumia katika siku hii ya leo. Tunamtukuza yeye peke yake. Amen.
Amen.
Amen. Basi nakaribisha matangazo alafu tutatoa sadaka. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa Jumapili hii ya mwisho wa mwezi. Nawakaribisha wote ambao mmepata nafasi kushiriki pamoja nasi, mliopo kwenye mitandao na vile vile mliopo kanisani. Kama kuna wageni ambao ni mara ya kwanza kuabudu pamoja nasi, tafadhali hapo ulipo usimame na ujitambulishe ili washirika waweze kuona. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuabudu pamoja nasi. Basi kama hamna, basi tunakaribisha wote.
Ijayo saa 7 kamili mchana hapa kanisani Getsemani, na pia tuwakaribisha wengine. Napenda kumshukuru Mchungaji Daniel Migera kwa neno ambalo Bwana amepitisha kwake. Tarajia kwamba kila mmoja wetu amebarikiwa. Napenda tena kuwashukuru wote, hasa kwaya na wote kwa kuweza kushiriki ibada ya leo. Ijumaa ijayo tarehe 5 Novemba tutakuwa na Bible study saa 3:30 usiku ambayo itakuwa kwa njia ya Zoom na vile vile kwa Facebook Live kuanzia saa 3:30 usiku. Na atakayeongoza Bible study hiyo ni Mchungaji Ibrahim Kipiki ambaye ni mchungaji mwanafunzi aliyoko Indiana. Karibuni wote na pia tuwakaribishe wengine, na matangazo zaidi yatatoka kwenye mitandao yetu. Kama tulivyosikia kwenye maombi, tuzidi kumweka ndugu yetu mwanajumuiya mwenzetu Joseph Chacha Ngocho ambaye amelazwa hospitalini hapa Columbus. Mungu azidi kumpigania na tumweke kwenye sala zetu. IYK Soccer Kids watakuwa na game kesho tarehe 1 kuanzia saa 11:20 jioni. Address itatumwa kwenye mitandao yetu. Itafanyika katika mchezo huo utafanyika katika kiwanja kilichopo Gahana. Tutatuma address kwenye mitandao yetu, na pia tukipata nafasi twende tukawasupport watoto wetu kwenye game watakaocheza kesho na games nyingine zitakazokuja. Basi nafikiri hapa ndio mwisho wa matangazo. Sijui kama kuna tangazo la ziada. Napenda kumkaribisha mwenyekiti wetu ambaye alikuwa likizo, amerudi. Karibu tena mwenyekiti, na tunafurahi kuungana na wewe pia. Sijui tuna salamu au?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi napenda kuleta salamu nyingi sana kutoka Tanzania. Niliweza kushiriki ibada kwenye ushirika wa Mbezi Beach pamoja na ushirika wa Kijitonyama. Wachungaji wote wanawasalimia sana na washirika wanawasalimia sana, wanawapenda. Na nashukuru sana kwa maombi yenu, nimeweza kusafiri salama na yale ambayo nilienda kushirikia kule nyumbani. Mungu aliweza kutembea na mimi na nimeweza kufanikisha sehemu kubwa sana. Mungu aendelee kuwabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ni kipindi cha kumtolea Mungu matoleo na sadaka. Amen.
Bwana Yesu uliye mtakatifu, uliye mkuu na Mungu mwenye haki, tunakuja kwako tena kwa mara nyingine e Bwana, tukisogeza matoleo haya mikononi mwako e Bwana. Watoto wako wa kike na wa kiume wamenyosha mikono yao kukutolea, ikiwa ndio sehemu pekee Mungu uliyosema tukujaribu kwayo, na tuone kama hutafungua baraka za mbingu e Mfalme. Bariki wote waliokutolea e Bwana, na wale ambao kutoa, ili siku nyingine wapate kukutolea sasa na utukufu kwako. Nikitoa sadaka hii Mungu nikiweka mikononi mwako, ukaitakabali na ikafae kwa ajili ya kazi ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sadaka hii kanena mema pia kwa ajili ya watoto wako e Bwana, wa kike na wa kiume, ikafungua ukombozi wa maisha yao na mafanikio ya maisha yao e Bwana, kwa utukufu wako. Ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tukiomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Tate neno la mwisho wa kitabu kile cha Yuda, Biblia inasema hivi: yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo mwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Bwana aliyeangazia nuru yake na kuingiza kwa nuru yake, awalinde na awaangazie nuru hiyo hiyo kwa utukufu wake. Enendeni na amani ya Bwana.
Amen.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. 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 Ametenda maajabu huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. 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 Ndio maana leo namtukuza.